Mwakilishi mtoke huko. Kama
Allahu akbar walillahil hamdu.
kuna nafasi ya imamu ambaye mwakilishi wa imamu au imamu mwenyewe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Usman, ipatikana.
Tuko wengi lakini sauti hazitoki.
Tufanye haraka haraka sasa hivi tunasalisha swala inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hali ya hewa imebadilika, tuswali tuondoke. Imamu Madina namba 2, Imamu Madina namba 2, nahitaji uje mbele.
Allah, Allahu akbar,
Imamu Madina namba 2, nahitaji uje mbele.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Imamu Madina namba 2, nahitaji uje mbele. Namba 2, inabidi tutafute nafasi hapa aweze kupata nafasi imamu namba 2. Lakini mswalishaji naomba atangulie mbele kabisa ili kwamba nafasi zipatikane ili mambo mengine yaende sawa sawa. Imamu Madina namba 2 nilimuona kwa mbali kabisa, lakini machoni pangu amenipotea. Al-Hidhr, mashaallah, shaonekana. Assalamu alaykum. Tukae vizuri kwenye mistari, msikae kama vile tumekaa tu hatuko kwa jambo fulani. Nahitaji mistari iwe imenyooka kuondosha usumbufu wakati swala litakapoanza kuswaliwa. Nahitaji tukae kwenye safu ili wakati wa kuswali isipatikanike usumbufu. Huu mstari umeishia katikati, huu umeishia mwanzo. Hapana, hakikisha uko ndani ya mstari, hakikisha umekaa ndani ya mstari. Wale ambao hawajafika watatukuta mbele ya safari. Hivi sasa ni saa 1 takriban kama na dakika 40 kama sikosei. Matarajio yetu ni saa 1:30 na dakika 39. Wale ambao hawajafika watatukuta mbele ya safari kutokana na hali ya hewa imekwisha anza kubadilika juu, lakini pia ahadi yetu ni saa 1:30.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله الله
La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahil hamdu.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Salatu jamia, salatu jamia, rahimakumullah. Istawu wa'tadilu, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum. Hapa kuna mtu. Hakikisha mguu wako na mguu wa mtu mwingine hakuna nafasi, bega kwa bega, mguu kwa mguu, usiache mwanya.
Allahu Akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadhakkir in nafa'ati dhikra. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra. Thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الذي خلق فسوى وقدر فهدى، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله خير زاد، فإن تقوى الله خير زاد ليوم المعاد. واتقوا الله يا أولي الألباب. أيها المسلمون الكرام، ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuongeze juhudi kwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzidishe jitihada kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa miongoni mwa watu ambao wana sifa ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika siku yetu hii ya leo, yaumun adhimun, yaumun tatajalla fihi maani al-imani wal-ikhlas lillahi rabbil alamin. Ndugu katika dini, siku yetu hii ya leo ni siku kubwa, ni siku ambayo yanakuwa wazi maana ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa wazi ile maana ya ikhlas, maana ya kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku yetu ya leo yudhakiruna qissat al-Khalil Ibrahim alayhi salatu wassalam. Siku yetu ya leo inatukumbusha kile kisa cha Nabiyullah Ibrahim hina raa fi al-manam yadhbahu ibnahu Ismail, pale alipoota usingizini, alipoota kwamba yeye anamchinja mwanawe, na ndoto za mitume ni ndoto za kweli. Akamwambia mwanawe, Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ameturikodia yale mambo ambayo yaliyopita kwa Ibrahim na mwanawe. Ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Allah anasema Ibrahim baada ya kuota kwamba anamchinja mwanawe, akawa anashauriana na mwanawe, anaongea naye, anamwambia. Lakini tukumbuke Ibrahimu ni mtume, Ismail wote ni mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia mwanangu, mimi nimeota na kuchinja, na ndoto za mitume ni ndoto za kweli, unasemaje? Tupitishe amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anasema fanya alilokuamrisha Allah.
Utanikuta ni miongoni mwa wenye kusubiri. Allah anatueleza falamma aslama watallahu liljabin, waliposalimu amri, waliponyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaonyesha utii kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baba na mwanawe. Watallahu liljabin, Ibrahim na akamlaza mwanawe kwa kumchinja. Wanadainahu ayya Ibrahim, Allah anasema tukamuita. Ila hali tu Allah alivyoona kwamba Ibrahim na Ismail wote wapo tayari kupitisha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema tukamuita, ewe Ibrahim, asaddaqta ru'ya, umetekeleza ndoto yako, umetekeleza tayari, ushatekeleza. Wafadainahu bidhibhin adhim. Qur'ani inatuonyesha kwamba Allah akamfanyia fidia. Sasa hizi aya zimekwenda, lakini kuna kibwagizo kimoja mwisho kinasema inna kadhalika najzi almuhsinin. Hivyo hivyo kama tulivyomkomboa Ibrahimu na mwanawe katika huu mtihani mkubwa, mtihani huu mkubwa huu, hivyo hivyo tutawanusuru, tutawaokoa, tutawatetea wenye sifa za muhsinin. Wakina nani hao muhsinin? Wenye kuyafanya mema, yuqimuna sala, wanasimamisha swala, wanaacha mabaya, wanayafanya wanayofanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Maula subhanahu wa subhanahu. Hadhihi alayat, hizi aya chache kabisa hizi, ndani yake kuna fawaid wa durus almustafada, kuna faida na darasa zinazopatikaniwa ndani ya hizi aya ambazo Muislamu leo hii anatakiwa azifanyie kazi katika maisha yake yote, yale maisha yale ya kiimani, maisha ya Kiuislamu, maisha kwa ujumla wake. Kuanzia pale Mwenyezi Mungu alipoanza kutusimulia kwamba Ibrahim anaongea na mwanawe, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemrudisha hivi kuchinja, na Ismaili kuonyesha hali kwamba mimi niko tayari, kama ni ya amri ya Allah niko tayari, mpaka kufikia hatua inaletwa fidia, mpaka kufikia maneno hivyo hivyo tutawalipa watu ambao wenye kufanya ihsani. Ndugu zangu katika dini, Ibrahim, jambo la kwanza tunalipata katika hizi aya, ana ile hali ya kamalul istislami lillahi subhanahu wa subhanahu. Lakini sio yeye tu, kwa Ismail tunapata kwamba Ibrahim alimlea vizuri, amemlea vizuri mwanawe Ismail katika masala ya taa, masala ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka jambo ambalo linatoa uhai wake yuko tayari kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah na baba yake. Tunajifunza sisi katika maisha yetu, tumejiandaaje katika masuala ya kiimani na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeandaaje vizazi vyetu kama tunakubaliana na maelezo ayat zilizokuja katika Qur'an, fattabi'u millata Ibrahima hanifan, fateni mila na utaratibu wa Nabii Ibrahim. Utaratibu wake ni upi? Utaratibu wa Ibrahim alikuwaje? Alikuwa Ibrahim alikuwa ni mwenye kuepukana na dini zote za kishirikina, alikuwa ni mwenye kumili katika haki, mwenye kumili katika tauhidi, katika ikhlas lillahi subhanahu wa subhanahu. Tunajifunza katika aya hizi kutanguliza amri ya Allah subhanahu, kama vile Ibrahim qaddama Ibrahimu amra Allah ala mahabbati waladi, ametanguliza mapenzi ya Allah, amri ya Allah ameiweka mbele, Ameipa nafasi kuliko anavyompenda ya utii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto huyo hana thamani. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, mangapi tumeacha? Mangapi tumeacha kwa ajili ya kutaka radhi za Allah? Mangapi? Ni machache au hakuna kabisa. Tukisoma kisa cha Nabii Ibrahim na mwanawe, maana yake tunatakiwa tuyaache yale mabaya tunayoyapenda, mabaya tunayoyapenda kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Maula Subhanahu. Wangapi swala zinawapita, wapo katika sehemu zao za kazi, adhana wanaisikia, lakini kwa sababu kazi ndio kipaumbele kwao kuliko jambo la Allah, atasikia adhana na asende kusali. Wangapi wamewacha wake zao talaka tatu, lakini kwa sababu eti anampenda huyo mke, yuko tayari kuendelea kuzini naye, atazini naye, kwamba ile sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwacha talaka tatu, huyo sio mke wako na haiwezekani kurudiana mpaka kaolewe kwingine aachike, na sio kwa kumtafuta mtu. Hiyo watu wanaikataa na wanaiacha kwa sababu nini? Eti huyu mwanamke anampenda. Mwanamke ana thamani gani mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kadhalika mwanaume ana thamani gani kwako wewe mwanamke wa Kiislamu kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yaani Mungu aliyekupa macho, akili, kafanya uwe mtu, alafu eti yeye mapenzi ya kumpenda huyu Mungu yamepitwa na mapenzi ya mtu. Ya ajaban, haya ni maajabu ndugu zangu wa Kiislamu. Kama Waislamu tunazingatia kisa cha Nabii Ibrahim na mwanawe, Muislamu unatakiwa ukarekebishe yale ambayo unayoyapenda, uyapende, lakini ujue kuna jambo lenye thamani kubwa zaidi ya hicho unachokipenda. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawezi kuwa mkamilifu wa imani mmoja wenu mpaka matamanio yake yafate maagizo na utaratibu niliyokuja nao. Huyo ndio mwenye imani sawa sawa. Ikhwata al-imani wa din, hizi ayati zinatufundisha pia kuna jambo kubwa lile la udhiya. Lile jambo sio jambo la mchezo, jambo la kuchinja. Kuna wengine katika sisi wameandaa vichinjo vyao, wengine kwa masikitiko uwezo wanao, lakini ile thamani na ladha hawajaipata na hawataki kujua. Na si kujua tu, maana leo mambo yako wazi sana. Jambo la udhiya, jambo la kuchinja mnyama katika sikukuu hii, ili lina umuhimu zaidi kuliko kumnunulia mtoto wako nguo za sikukuu. Jambo la kuchinja leo hii, watu wasiokuwa na uwezo wa kuchinja ni wachache sana kuliko watu wenye uwezo wa kuchinja. Lakini kwa masikitiko makubwa, watu wengi hatuchinji. Hatuchinji, wengi hatuchinji. Muislamu ukizifahamu vizuri hizi aya, ukijifunza kupitia hizi aya, kama Ibrahim alikuwa tayari kumchinja mwanawe kwa kutekeleza tu amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe sio mwanao ukachinje mnyama, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Aya, umeshindwa ngamia, hata mbuzi. Na Muislamu anajua wazi kwamba kuna siku itafika ya kuchinja. Kama Muislamu wewe uliweza kwenda kununua simu ya 300,000, 200,000, 100,000, simu ya 50,000, unashindwaje kwenda kununua mnyama uchinje kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu? Jambo hili la kuchinja ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana kwa Muislamu. Lakini tukiangalia tu kwa uchache, leo hakuna asiyejua kwamba duniani kuna watu wanachinja kwa ajili ya tambiko, wapo. Hakuna asiyejua kwamba kuna watu wanachinja kwa ajili ya ushirikina wao, mizimu na vitu vingine, mashaitani wao. Sasa mara hii wewe ukawa umechinja kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena angalia maajabu ya Allah Subhanahu. Allah anasema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah hana haja na wala hazimfikii nyama za wanyama wenu mnaochinja wala damu zao. Mungu Allah Subhanahu, yeye kinachomfikia ni ule ucha Mungu.
Ile umefanya kwa ajili gani? Kama huyu Ibrahim kwa ajili ya Mungu yuko tayari kwa lolote. Haya ndio maisha ya Muislamu. Popote pale utakapokuwa, vyovyote vile utakavyokuwa, Muislamu unatakiwa amri ya Mungu iko mbele kuliko kitu chochote katika maisha yako, na huu ndio Uislamu. Na ukishakuwa na sifa hiyo, Mwenyezi Mungu anaahidi wewe kukusaidia katika mazito yako. Lakini tunachokipata katika hizi aya, asabru ni chungu sana subra, lakini aqibatu hulwa. Subra, kusubiri katika mtihani, katika majaribu ambayo Mungu amekupa ni jambo gumu, lakini ukisubiri kwa kutaka radhi za Allah, mwisho wake kunakuwa kutamu sana, kama ilivyokuwa kwa Ibrahim na mwanawe. Kuvumilia jambo hili la kutaka kumchinja mtoto, mbele Mungu kaleta faraja iliyo kubwa. Lakini pia tunaona mtu akivumilia katika shida, mwisho lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa jambo jema zaidi. Ikhwata imani wa dini, ndugu katika dini, pia jambo letu hili la kuchinja, anasimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ambaye huyu Anas ni khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alikaa kwa Mtume 10 sinin, miaka 10 anamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye kama ni mtu wa nyumbani, ina maana kuna mengi alikuwa anayaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatusimulia swala hili la kuchinja hili, umuhimu wake. Dhaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bikabshayn ablahayn aqranayn, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja, alifanya udhiya kwa kondoo wawili, tena walionona, wenye mapembe, wazuri kabisa. Muislamu unaweza ukapata maswali. Kondoo aliochinja Mtume tunaosimuliwa kwenye hadithi hii wawili, lakini wamenona. Sheria iko wazi, tumeambiwa ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hakuna mushkil. Mtume kachinja kondoo wawili, lakini walionona hasa, lakini walikuwa wawili. Katika maelezo mengine huko yanaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu mmoja kwa ajili ya ahali wangu, ahali zangu, familia, na huyu mwingine nimechinja kwa ajili ya umati wangu. Muislamu utakapochinja, hilo jambo ni jambo la familia. Umechinja wewe, thawabu zinaenea kwenye familia nzima. Lakini katika familia, ikiwa kila mmoja anao uwezo wa kuchinja kwa pesa yake, achinje, achinje, na zile nyama sehemu itagaiwa majirani, mafakiri na wale watu wa nyumbani. Kama ikitokea ndani ya nyumba amechinja mtu mmoja, ndio baba mwenye aliotoa pesa na akapatikana mnyama akachinja, hiyo inatoshea kwa watu wote humo ndani. Lakini wakiwa na uwezo huo kila mtu aliokuwa nao akaamua kuchinja, hilo ni jambo bora zaidi, kwa maana wale fukara wal masakin watafaidika mno. Lakini pia tunachojifunza kwamba hili jambo sio jambo la kulichukulia kawaida. Kama Mtume mwenyewe alikuwa kachukua mnyama na kumchinja mwenyewe, wewe unasubiri nini? Wewe Muislamu wa kawaida unasubiri nini? Tukachinje, tukachinje ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini leo ni siku ya Idi, siku ambayo ni siku ya kusilatul arham, kuunga udugu, kufanya mambo ya kheri, kutoa sadakati, kukithirisha ibadati mbalimbali. Sio siku ya watu kwenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tunamwomba atuwezeshe tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kusikiliza kauli na wakafata mema yake. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma iftah lana futuh al-arifin, futuh al-anbiya'i wash-shuhada'i wal-mursalin. Allahumma inna na'udhu bika min ghadabika wa 'iqabika wa sharri ibadika wa min hamazati shayatin an yahdurun. Allahumma arham mautana washfi mardana bihawlika quwwatika ya arhamar rahimin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وصليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عيدكم مبارك، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Uchangishaji vijana, hebu tembezeni kofia kwa ajili ya kuchangia harakati mbalimbali. Tunaomba kwa wingi kutoka misikiti mbalimbali, fanyeni hizo harakati. Muislamu usiondoke na mchango, kwa sababu tuna mahitaji makubwa sana, mengi sana sana sana. Tayib, Waislamu, hakuna hutuba baada ya hutuba wala kabla ya hutuba, isipokuwa ni matangazo mafupi. Tangazo la kwanza kabisa, kwa furaha kubwa na mahaba yaliyokithiri, napenda kuwatangazia muongezeko wa misikiti katika ndani ya umoja wa misikiti Kibamba. Kwa hali hiyo, tuna muongezeko wa msikiti kutoka Kazamoyo. Juu ya hili nitamuomba imamu mkuu msikiti wa Kazamoyo ili awatangazie ama awasalimie Waislamu japo kwa dakika mbili, ili muweze kufahamu ya kwamba hizi juhudi zinazaa matunda mazuri sana. Insha Allah, falyatafadhal Sheikh wa Kazamoyo, njoo wasalimie umma huu waone baada ya misikiti minane sasa tuna misikiti 9. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, mimi ni imamu mkuu wa msikiti wa pale Kazamoyo, pia ni imamu wa msikiti mmoja unaitwa Daru ya Ulumi huko Manzese Midizini. Ukifika pale utaona. Sina zaidi ila nawaitakia Waislamu Idi mubaraka iliyokuwa ya kheri, na Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi katika ibada zetu. Mwenyezi Mungu atukunjulie riziki zetu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi pale palipokuwa pazito, na inshallah Mwenyezi Mungu inshallah atusamehe makosa yetu. Idi hii kwa kweli ni ya kukaa ukala vizuri ukafurahi vizuri, na sio ndugu Muislamu ukenda ukaanza kutafuta mabaa, ukaanza kunywa, ukawa unafanya mambo machafu machafu. Kwa hiyo hili ndugu Waislamu tunatakiwa tulizingatie kwamba Idi maana yake ni kukaa ukafurahi pamoja na Waislamu, pamoja na familia yako, ukakaa vizuri, ukavaa vizuri, na sio kwenda katika mabaa ukafanya mambo ambayo kwamba hayaeleweki. Wewe itakuwa kusema kweli hujautendea haki Uislamu. Kwa hiyo sina zaidi ila tunachoomba Waislamu ni kwamba tukae tufurahi kwa ajili ya hii Idi. Ni ya yetu Waislamu wote, kwa kila Muislamu hii ni Idi yetu inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ndio imamu wetu Ni sehemu katika umoja wa misikiti Kibamba. Allah atuzidishie kheri zaidi na zaidi. Nadhani kuna watu wanauliza ya kwamba wamechelewa kufika vipi, nini inahitajika wakifanye? Wanaweza wakaswali, wanaweza wakaswali Idi, inshallah wanaweza wakaswali, wanaweza wakaswali. Naam, hilo tangazo la kwanza. Ama la pili ni kwamba Waislamu, vitandishi vinatakiwa virudi mahala pake, lakini hatuna mazungumzo mengi zaidi na zaidi, isipokuwa tuna taarifa huenda katika masiku ya usoni kunahitajika vijana kwa ajili ya kupatiwa sunna, kwa ajili ya kupata sunna, yani kutailiwa. Vijana watoto ambao hawajapatiwa sunna ya kutailiwa, tumepata ofa hiyo, na zoezi litafanyika katika hospitali ya Amani hapo Kwembe. Insha Allah, yeyote ambaye ana kijana anahitajika hiyo, tunaomba aweze kuwasiliana na uongozi wa umoja msikiti, alafu kisha baada ya hapo wataweza kumfikisha sehemu husika na kupata usajili, kisha harakati zingine zitaendelea.
Haya, kuna tangazo kwa ajili ya umoja wa kina mama. Tangazo kwa ajili ya umoja wa kina mama, baada ya umoja wa misikiti ambao sasa ni misikiti 9.